Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na habari za mastaa mbalimbali, watu wanazidi kudondosha hapa mambo mbalimbali, na hapa bwana tuko na Paula. Paula karudi kutoka ZANZIBAR na kafikia nyumbani kwa MARIOO kama kawaida, kwa sababu sasa hivi wanaishi wote, MARIOO pamoja na Paula. Na juzi hapa tuweza kukuletea taarifa kwamba bwana Paula ameenda zake ZANZIBAR, ameenda kurabate pamoja na mama yake, na nikawaambia pia kuwa Paula inaonekana kwamba kule ZANZIBAR ameenda kwa pesa ambayo MARIOO aliweza kuitoa, pesa ambayo MARIOO aliweza kuitoa. Kwa maana yake MARIOO sasa hivi anaanza kuhudumia familia Paula pamoja na mama yake, kula raha, kula bata kama kawaida, sababu sanafanya muziki. Kwa maana yake MARIOO lazima pesa atoe ili watu wale bata. So amekaa kule kwa siku kadhaa, takriban siku 3-4, amerudi. Na aliporudi amefikia kwa MARIOO, kwa mpenzi wake, na hapa naona anacheka na furahi. Na huu ni wakati wa usiku, kama nilivyokwisha kuambiaga kila siku kwamba bwana Paula anashinda pale, anapika, analala pale. Naona bwana anaenda dukani, anatoka dukani, anafikia kwa MARIOO. Yaani kila kitu kiko kwa MARIOO. Nguo zake zote ziko kwa MARIOO. Kila kitu chake kiko kwa MARIOO. Manake ni anaupiga mwingi MARIOO. Mambo ni moto mno mtu wangu. Cha msingi tutafuteni tu pesa, watoto wazuri wapo. Naona bwana watoto wazuri wapo. Kuna mwanaume ambaye anateseka kwa sababu ya Paula, anawaza lini atampata na nini, lakini bila pesa ndugu yangu utakula kwa macho nkeke nke. Kwa maana yake lazima utafute pesa. MARIOO pesa yake ndio imemfanya leo atoke na watoto wazuri kama kina Paula Kajala. Naona bwana mtoto ana kiuno laini, mtoto yuko vizuri, sura nini safi. Unaona bwana mtoto wa star ana nyota mjini, ukiwa naye safi unazungumziwa sana. Kwa ndo hivyo. Kuna video hapa imeweza kupostiwa, nadhani tuangalie hapo.
Kuna watoto wakali sana huko magetini huko. Acheni bwana, tunacheza umo. Kuna watoto wakali sana huko magetini huko. Acheni bwana, tunacheza umo. Kuna watoto wakali sana huko magetini huko. Acheni bwana, tunacheza umo. Kuna watoto wakali sana huko magetini huko. Acheni bwana, tunacheza umo.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema jana usiku MARIOO alienda kumpokea mpenzi wake kutokea ZANZIBAR. Akaja akasema ila wamepoa sana, ni kama kaka na dada tu. Tanzania. Kwamba MARIOO na Paula wamepoa sana. Akaja akasema kwamba wanajitahidi sana ila wamepoza kama uji wa mgonjwa. Akaja akasema mtoto kakonda shingo kwamba shingo imeachwa kaa ya ndege. Akaja akasema kwamba du wanatia huruma. Akaja akasema mbona anajilazimisha kucheka, alafu MARIOO sio handsome boy kama Vanny Boy. Akaja akasema kwamba hao nao kwa kuwaigiza kina Faima na Vanny Boy ni washamba kweli yani. Kwa sababu kwamba shike mimba Paula ndio tujue kazama kwa MARIOO. Unaona bwana kwamba Paula shike mimba, hapo ndipo watu watafahamu, watajua kwamba kweli hawa watu wamependana kwa dhati na mambo ni bulbul. Mwingine pia akaja akasema kwamba cheko za wizi hizo. Akaja akasema nimecheka eti ZANZIBAR. Haya sawa. Kwa sababu kwamba MARIOO huenda ukawekesha mamako pesa zako. Kwamba MARIOO uende ukawekeshe mama yako pesa zako, okay? Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema du kweli huyu ametoka ZANZIBAR kula bata. Huyo hapa mwingine pia akaja akasema nawapenda, wanaishi maisha ya raha, furaha. Mungu awajalie waweze kufika mbali zaidi. Kuna watu wanaombea baraka, lakini kuna watu pia wenye chuki kweli kweli. Ukipita kila comment wao ni kulaumu tu. Mwingine pia akaja akasema MARIOO huna baya, kwa sababu kwamba mtoto badi, kwa sababu kwamba pozi kama Rayvanny, kwa sababu kwamba lakini wampendeza sana. Cha msingi wapendane kweli, ndoa huanzia mbali, hivyo si mbaya kama wakielewana vizuri. Naona bwana kwamba maisha ya ndoa siku zote hayaanzagi tu kwa kurupuka, no, yanaanziaga mbali. Kwa sababu kwamba MARIOO and Paula hao, kwa sababu kwamba wala Mwingine pia akaja akasema mimi nawapenda tu jamani, kwa sababu kwamba kashaguswa na kila msanii haka katoto jamani. Yakaja akasema kwamba hivi niwe mjinga niseme ni fulani na fulani. Mnatuona watoto sana. Anasema kwamba au ujinga gone. Anasema msiwe mnatuletea huku. Anasema kwamba kwani wewe unakuwa huwajui mpaka unatutaka sisi tuwataje? Jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba wala vipolo vya hoteli. Yakaja akasema yani huyu mtoto bwana atatumika kwa taifa zima. Yakaja akasema kwamba ashashikwa sana makalio tatizo. Yakaja akasema jamani, kwanza zile posti za Paula kuolewa zilikuwaga ni skendo, leo yupo na Marioo. Du. Mwingine pia akaja akasema kwamba washamba wa mapenzi tu hao. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba toto badi na muuza nyapu. Do. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba hapo sasa ni moto. Kwa sababu kwamba mnavyosema Paula utazani nyie, mnavyomsema Paula utazani nyie ni watu watakatifu sana. Mwacheni mtoto wa watu. Mnateseka sana nyie. Mnataka nyie ndio mpendwe, alafu yeye aachwe. Nchi ngumu sana hii jamani. Yeye akaja akasema kwamba yes, hao ni love birds. Anasema kwamba Paula na Marioo. Kwa sababu kwamba Paula na Marioo hao, kwa sababu kwamba Marioo na Paula, anasema kwamba love them sana. Wow. Yakaja akasema kwamba Paula na Shemu Marioo. Yakaja akasema watajua wenyewe. Kwa sababu kwamba hao ni my favorite people, mbona nisiwajue? Anasema dada Paula na shemu wake Marioo. Anasema nawapenda sana, naipenda mno hii kapo. Mwingine pia akaja akasema kwamba mimi namuona Nyara na Nyalio. Yakaja akasema kwamba naona Pau na Badi. Kwa sababu kwamba mtoto Paula na Marioo. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba hata wiki haijaisha mnashikana shikana makalio, wiki ijayo mchezo maisha. Yakaja akasema Paula na Marioo hao. Kwa sababu kwamba kazi unayo usimwangalie babako kama kamwachia mamako buku mbili ya tembele na karoti au mia, umwangalie Paula anavyomkumbatia Marioo kweli. Anasema wacha dawa iwaingie vizuri vizuri. Anasema kwamba tutoe joto la ulimi. Anasema kwamba jukuu la mzee Masanja. Mwingine pia akaja akasema maskini Marioo, kwa sababu kwamba haya ndo madhara ya mtoto kulelewa na mama, kwa sababu kwamba huyu ndo pagu na paguzi, kwa sababu kwamba kazi unayo, rudi kwa Rayvanny, maana umepoza sana siku hizi. Hawa ni mashabiki wanaona bwana Paula kapoza sana kwa Marioo, ni bora akarudi kwa Rayvanny. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.